Siku mbili zimepita tangu EATV irushe habari ya mwenyekiti huyo wa kitongoji cha Kanami aliyedaiwa kumbaka binti huyo miaka 12, na hatimaye jeshi la polisi mkoani Mwanza limekamilisha upelelezi wa tuhuma hizo, kama anavyobainisha kamanda wa jeshi hilo Ramadhani Ng'anzi.
Na baada ya kupokea taarifa hiyo, tulimkamata mara moja mwenyekiti wa kijiji hicho na upelelezi wa kina ukafanyika, na binti yule apelekwa hospitalini pamoja na kufanyiwa matibabu, lakini vile vile kuchunguzwa na kupata taarifa ya kitaalamu juu ya vitendo ambavyo amefanyiwa. Kimsingi upelelezi wa tukio hili umeshakamilika na muda wote kuanzia sasa hivi mtuhumiwa huyo atapelekwa mahakamani. Kama tulivyosema, Polisi Mwanza lengo letu ni kufanya upelelezi wa kina na wa haraka zaidi katika matukio yote.
Aidha, Kamanda Ng'anzi akatoa wito kwa watu wote wakiwemo viongozi wa kuwataka kufuata sheria za nchi na kwamba jeshi la polisi halitosita kuwachukulia hatua pale watakapofanya makosa.
Nipende kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa huu wa Mwanza kwamba wahakikishe wanafuata sheria. Lakini kwa wale ambao wanajihusisha na matukio ya kiuhalifu ikiwemo ukatili dhidi ya watoto, kubaka na matukio mengine ya namna hiyo ya udhalilishaji, jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua. Hatutaangalia cheo cha mtu, wadhifa wake au nafasi yake kwenye jamii. Sisi tunachofuata ni kuhakikisha kwamba sheria nchi inasimamiwa na kutekelezwa vizuri. Lakini pia na jamii yenyewe pia ifuate maadili ambayo tumelelewa na kukulia nayo.
Kutoka makao makuu ya jeshi ya polisi mkoani Mwanza, mimi ni Sofia George wa EATV.